Tumkaribishe kaka yetu afisa mtendaji mkuu wa Orbit Securities Godfrey Malauri. Karibu sana Chief.
Asante ndugu Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Yanga na ndugu yangu Ally Kamwe, waandishi wa habari wote, asalamu alaikum. Yes, nami nichukue nafasi hii kuwashukuru Yanga kwa kushirikiana nao tangu wiki nzima hii tulikuwa pamoja tukishirikiana kwenye mechi hii kuu inayokuja tarehe 21 kama wadhamini wao pia. Sisi Orbit Securities Company Limited sio kampuni ya ulinzi, ni kampuni ya uwekezaji. Ni Orbit Securities Company Limited. Tunashughulika na kutoa ushauri kwenye soko la hisa, kwenye masuala ya uwekezaji. Hisa hatifungani kwa watu binafsi, makampuni mbalimbali ambayo yako yote kwenye soko la hisa Dar es Salaam. Kwa sisi ni mawakala au ni madalali wa soko la hisa Dar es Salaam ambao tumeidhinishwa na Mamlaka ya Masoko na Mitaji, Mamlaka ya Masoko na Mitaji na Dhamana CMSA, ambao ni agent ya serikali. Kwa hiyo tuko sokoni kwa zaidi ya miaka 25. Leo tuko hapa kuungana na wanayanga na wanamichezo wote nchini tukiwatambulisha kwenu mfuko wetu mpya wa uwekezaji wa pamoja ambao unajulikana kwa jina la Inuka Money Market Fund au Inuka Fund. Mfuko huu ni wa uwekezaji wa pamoja ambao utashirikiana na Yanga na wanamichezo wote kuwapa fursa ya kipekee ya kuweza kuweka akiba na kukuza akiba yao. Unawekaje? Unawezaje? Unanunua tu vipande vya Inuka Fund ambapo kima cha chini ni shilingi 10,000. Unataka kuchangia michango yako ya Yanga, unataka kukuza matawi yetu, unataka kununua kadi ya NMB ya Yanga, lazima uweke hiyo hela nono kwenye hiyo kadi ya Yanga ya NMB. Sasa unaipataje hiyo hela? Lazima uanze kuwekeza kidogo kidogo. Kwa kila mmoja, kila mwanachama au kila mwanamichezo anaweza kuwa na hiyo kadi. Lakini anaipataje? Lazima aweze kuwekeza kidogo kidogo shilingi 10,000 10,000. Baada ya muda fulani anaweza kuingiza hiyo hela na akapata hizo huduma au akachangia michango yake kila mwezi bila kupata wasiwasi. Kwa mfuko wetu wa Inuka Fund umeidhinishwa na Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana na uko sokoni. Tunawakaribisheni wana michezo wote, mchukulie fursa hii pamoja na michezo, lakini pamoja tuweke na akiba yetu kwa maisha yetu sasa hivi na ya baadaye. Unaweza kushiriki kwa kupitia kwenye mitandao yetu ya Orbit Securities au kutuma email yetu ya inuka@orbit.co.tz ukatupata. Lakini tunaandaa hapo maalum ambayo tutaizindua this week, ambapo utaweza kutumia simu yako ya kiganjani na kuweza kununua vipande hivyo moja kwa moja kwenye simu yako. Kwa hiyo niwakaribishe wana michezo wote, wana Yanga wote, tushirikiane na tufurahie mechi yetu ya 21, lakini tukumbuke kuweka akiba yetu ya uwekezaji ili tuweze kukuza kipato chetu, tuweze kukuza malengo yetu. Na furahi hali ameeleza pale, unataka mpango ya kwenda kuoa baadaye miaka 2035, unafikaje huko? Lazima uanze kidogo kidogo kuweka hela kidogo kidogo akiba yako. Kwa njia pekee ni kuweka pesa kwenye mfuko wa Inuka. Kila wiki, kila mwezi, kila siku, 10,000, laki, milioni, 500,000, lakini tutakupa riba, tunakupa faida nzuri sana isiyopungua chini ya 12% kila mwaka. Na kwa kadri unavyowekeza na kwa kadri mfuko unavyowekeza, ile faida yako yenyewe inaongezeka. Sasa hivi tunazinunua hivi vipande kwa shilingi 100. Huenda baada ya miezi mitatu au minne ukavinunua kwa shilingi 110. Kwa ni vizuri ukavinunua sasa hivi vikiwa bei iko chini, ili wakati vinakuwa vikue pamoja na wewe na faida yako iweze kuongezeka maradufu. Kwa hiyo niwakaribishe wote wana michezo, wote wana Yanga, tunapofurahia mechi yetu ya tarehe 21, basi tukumbuke kuweka na sisi akiba zetu, kuwa na malengo yetu ya baadaye. Nataka kujenga nyumba, nataka kuwa na kununua kiwanja, unaanzaje? Huu mfuko unakupa hiyo fursa. Nataka kwenda kupeleka mtoto shule, unafikaje? Lazima uwe na akiba ambayo umejiwekea. Na hii Inuka Fund ndio jibu sahihi, ndio jibu pekee ambayo itakuwezesha wewe kukuza kipato chako na kuweza kutimiza malengo yako ambayo yako Yako ya mbeleni. Kwa hiyo nawakaribisheni wote na nawashukuru sana na karibuni mwekeze pamoja na Inuka Fund. Asante sana.
12% hii inapatikana kila mwaka ile ndiyo sasa ndio faida ambayo unawekeza hela yako ya mahari unapata milioni 3. Milioni 3 nne, maana siku hizi mahari inacheza hapa tatu nne. Tatu nne eh. Ukizidishiwa hapo unapigwa. Ukipunguziwa hapo umepotea. Huyo sasa unapewa wewe ndo mkafe, yani kufa na kuzikana, hawezi kuwa mke huyo. Chini ya milioni 3 4. Kwa hiyo hapo unapata milioni 4 yako, ushaiwekeza, alafu una faida ya asilimia 12 Inuka Fund. Kuna watu wameguna wakiwa waliolewa na mahari chini ya milioni 2 hapa. Ukiona mahari imeshuka milioni 3 ujue wewe ni kufa na kuzikana na mwenzio. Yaani muende mkaishi mpaka mfe. Mkavumiliane. 3 4 hiyo ni ndoa sasa. Inacheza hapo.
Na nyingine moja hapo ni kwamba unaweza kuchukua mkopo kwa kutumia vipande vyako vya hiyo Inuka. Kwa maana umewekeza mpaka shilingi 100,000 au milioni 1 kwenye hiyo mfuko wa Inuka. Unataka kukopa kwa kutumia vipande vya Inuka kama dhamana au collateral ya wewe kuweza kupata mkopo kwenye hiyo Inuka Fund. Utapata asilimia 50 au 60 na guarantee au na dhamana ni hivyo vipande vyako ulivyoweka vya shilingi milioni 1 au 100,000 kwenye mfuko wa Inuka. Kwa hiyo fursa ziko za kutosha.
Basi.
Karibuni sana.
Shukrani sana mheshimiwa. Tatizo la mahari sasa, kumbe na mnakopesheka, mnakopesheka, mnachukua hela huko huko.
Kabisa.
Safi. Mikopo ipo. Basi tukushukuru mheshimiwa.
Nashukuru sana.